Jo kale kamadha kengine jo kaka 60 year old kanaitwa Esther Passaris.
Ni women rep wako?
Yeah, mnaweza cheza hiyo clip.
Ah, huyo ni women rep wangu.
Yeah, mnaweza cheza hiyo clip jo yake jo.
Namtambua.
Alikuwa anateta kuwa raya kaki na Rapcha the Scientist zinamtumia mzigo wa dhambi.
Namtambua. Inatumwa saa 8 kaa imekasirika mbaya.
Guy ulikuwa exposed.
Alafu shida yake haikuwa hiyo. Shida ni inatumwa bila hasira jo.
Mimi nimeona hata mimi kama mheshimiwa, saa zingine vijana wananikosea heshima. Wajua saa ile waliweka namba yangu kwa mtandao, wakaanza kusalimia kila mtu. Ni wao wamenitumia mapicha ya vitu ambao hata sijui wanafikiria ni nini hiyo kitu, lazima niiangalie. Ha? Wengine wananiambia wako na ma inches. Ha? Inches na inches. Mpaka mimi najiuliza, wewe ni kijana kama mtoto wangu. Mimi niko na miaka 60. Alafu unaniambia uko na inches. Alafu unatoa suruali, unachukua picture, hata haijasimama unanitumia. Unaniambia nifanye nini na hiyo kitu? Ha? Hapo sasa umefanya aje?
Ulisikia hiyo part anasema unataka nifanye na nini na hiyo kitu?
Nini na na ijasimama.
Kwani anataka isimame ndiye acheze na kinembe?
Yuko anaambia watu try harder. Yeah.
Unajua vile alisema ni kama jua anataka kijembe ndiye acheze na kinembe.
Try harder. Yeah.
Hey, you guy.
Anataka mzigo wa dhambi.
Hey, mzigo zinatumwa you guy.
Yeah.
Mzigo imelalia kwa Thailand raia inaipiga picha. Na ime caption hapo Passaris try me you guy.
You get una sound ni kama unaweza mtumia je.
Eh? Ai, zi.
Yeah.
Mi naye ni majenzi.
Yeah.
Mi naye zi. Lakini majenzi mahali imefika because hii generation kitu moja nime notice now you guy. Nudes kutoka history ya view once come. Nudes imekuwa too much. Nika view once you guy. Na kameishia.
Yeah.
Oh, okay. Kitu nanibamba ni kama ijasimama hajui ni nini. Ati sijui nini hizo mnanitumia. Lakini kama inasimama
Anajua hiyo ni nini.
Anajua.
now we can talk
Anajua hizi no.
No,
inches.
Imekasirika you guy.
Yes.
Sijui hizo ni nini.
Hapo sikia niko na miaka 60.
You guy chini.
Namwambia divide that by 10. Ujue pale inches ziko. Yeah, jo, alikuwa
Ai,
Yeah.
huyo mother alinichekesha
yeah.
Alikuwa ni
Ako
sana.
adopt, anaweza na try adopt analenga.
sawa.
Yeah.
Ako sawa, wacha asalimiwe. Hizo ndio salamu.
Alafu
Hizo ndio salamu.
Hizo ndio salamu. Hizo salamu ziko.
alipokea.
Alipokea mbaya.
Juu nimekuwa nikimuona on socials akipiga tu picha akionyesha tu, unajua, tu thighs nini nini.
Tutae.
So pia yeye anataka watu wafanye nini, unacheki?
Yeah.
Oh, watu umesalamu.
Yeah.
But I think okay, like the whole nini, kuna madem pia wanashindanga na madick pics za Wahindi kwa inbox. Hey, somewhere from sijui New Delhi. Unajua hizo uto tumse tu tuma tu nini? Tu dick pics, eh? Yeah.
Hata mimi washanitumia.
Nini hicho? Na mihindi. Adani alikurushia je? Akakwambia je?
Sina niko na Facebook nyingine mpya.
Yeah.
Na vile nilifungua sijui kama walinotice ni new account. Heli niangushia mzigo wa dhambi.
Mumbai.
Followed by one to talk. Nikashindwa one to talk nini?
Eh.
Nikaona nimtumie yangu nini?
Eh.
Some dick talk, eh? Because
You guys sijui ni kwa nini Wahindi wanakuwaga hivi. Kuna kitu waga inawasumbua. Facebook you guys wameiharibu.
Mm.
Wameharibu Facebook kabisa.
Yeah.
Because waga wanaingia random inbox.
De.
Wanaziangusha.
Juu kitu a random survey na madem uulize uko na dick pic ya muhindi kwa inbox yako mingi. So but I felt that maybe alikuwa na try tu kubamba tu raya. Nacheki juu mother amekuwa kichoma, by the way. Amekuwa kichoma sana na idea zake. Na unakumbuka hata ile time niwe nilikuwa nimeona umeretweet, can you rate my outfit? Can you rate President Ruto's outfit 10 out of, anasema ati 10 out of 10 ile time alikuwa Turkana.
Yeah, jo, alikuwa amesend jo.
So I think hii nini ilikuwa necessary, ilikuwa ni kubamba wasee, anajaribu kutafuta mileage nayo because ni wasee wengi sana.
Yeah.
Nini ama MP wenye wako na social media accounts always receive, always receive.
Yeah.
Pia nani, Mabona ashaisema ati nitumie nini, but unachaka ile nini alitumia Kwa ile nini alitumia, the context, it was like, okay, you need to maybe seek other ways, be productive in other areas, nini.
Yeah, Mili. Yeah.
Hey, listen,
So before
Huyu
wacha nikwambie tu kitu moja. Hizo vitu zote alisema hapo, lakini wewe kujiita mheshimiwa,
Yeah.
Hakuna mtu saizi ambaye ni kiongozi wa hii nchi atawahi kusikia hiyo jina mheshimiwa imetoka kwa mdomo wangu.
Yeah.
Wewe kwanza jiheshimu, heshimu katiba kabla ni kuheshimu.
Yeah, kabla tukuheshimu.
So fuck out of here with that bullshit.
Yeah. Yeah, so 'cause yeah, huyu Ryan anasemaga Mabona alipata picha za Mabona.
Yeah, mabona.
Mabona kibao.
Yeye pia alizipata.
Yeah.
Oh, no.
Yeah.
Raya siko ready kumpatia knowledge.
Hata kuna mmoja shapa wanalenga. Si niliona kuna kaseneta kako na ball.
Oh. Ah, but si wako married you guys. Lazima mpatie na lenga.
Oh. Oh, nilikuwa nafikiria.
Unajua wana celebrate wako tumeongeza ushuru.
Hizo raya zijali.
You guy hata nilikuwa nilimcheck kwa impeachment ya Gachagua juu ako na mimba juu
Wanapepetana jo.
Ako na hivyo.
hivi. Hey, you guy nilikuwa.
Oh, nani Orwoba.
Oh.
Orwoba.
Ah, oh,
Orwoba.
Orwoba.
yeah.
Orwoba.
Ah, oh, ule uchoma jo. Ule sinde kwa sema Twitter inafaa kuwa banned jo.
Yeah.
So akitusikia saa hizi jo, utasema banned them. Banned them. Ule waga anachoma kabisa 'cause au kisrasa ya Ruto mbaya.
Alafu mtoto
Si ucheki vile huo ati rate outfit ya Ruto. Kwenda huko. Mi ratings za outfit ya Ruto ni kwenda huko. Ucheki jo. Like imesetiwa, alafu kitu moja ilikuwa funny, if I'm not wrong, did Duale also share that?
Ile amevaa mafeathers kwa kichwa.
Mpaka kuna raha jo iliambia Duale, si once in a while post bibi yako. Kuna I think kuna kitu Duale alido hizo. Alibaki amepost.
Unajua Duale waga ana post picha ya Ruto daily.
Yeah.
Mumfollow Twitter. Na every day lazima mpatie caption. A king is like mpaka watu issue. Unashindwa ukipost Ruto. Hiyo unasema you guy niliona. I think alikuwa amepost usiku kitu kaa saa 5.
Oh, easy, easy.
Yeah. Ndio Raha ikamwambia hiyo story. Acha nicheki.
Nikamwambia hiyo story acha ufaa.
Ilikuwa some very funny stuff. But yes, kuna hii time alipost nani, alafu Raha ikamwambia juu at least once in a while post bibi yako. Kwa kitu moja waga funny. Na yes, ukienda kwa wall ya Duale, everything amepost tu ni Ruto. Like 90% of his stuff tu ni Ruto, Ruto, Ruto.
Hata si environment.
Yeah, jo, amepost Ruto. Of course pia one of the post ni raya yangu pia wanda. Unajua iko government siku hizi jo. Hiyo raya jo aga imebambika sana jo. Iko tuko ndani ya serikali.
Ni Ruto tu. Ni Ruto, Ruto, Ruto.
But hii raya imepost Ruto sana. So ndio kuna raya ilimwambia jo.
Wagame mnoki.
Once in a while bwana.
Yeah, alikuwa amepost hii picha jo.
Wagame mnoki mbaya.
Hii raya imevaa kama nini. So I'm trying to imagine we ni mheshimiwa, why is another man dressed in another outfit? Imekubambaje mpaka you need to post it kwetu? Hiyo hii raya ilikuwa within rights yako. Saa zingine supposed to be bibi yako. You're like, yes.
Yeah. Can we come to that even the festival itself?
Yeah.
Because that's Turkana festival. How is their life? How lives za Turkana ziko aje?
Vega. Sikia jo, kuna raha ingine ijitanga Author Sakwa Ongoma ilibaki imereply, a man who constantly posts another man. Sikia hiyo. A man who constantly posts another man will have his wife posted by other men. Ay. Alafu ikatoa zile za ati nini Ayoruba say. Alafu kuja kuna raha ingine jo, the same photo jo ya Ruto. Unajua jina mpya ya Ruto ni nini? Adani Olekuiba.